Wanafunzi waliingiliwa na kiumbe cha ajabu. Wanafanyafanya uchunguzi laboratory, wakajikuta wamechunguza visivyochunguzika. Kiumbe kiliharibu karibia shule nzima hii. Kila mtu alibaki anasikitika tu hapo katikati. Walisalia watu wachache ambao hawakupata madhara kutoka kwenye hichi kiumbe. Wao ndo walibaki kuwa na dhamana ya kuhakikisha kwamba wanaokoa wenzao. Huu mzigo unaelezea namna gani walisota kupambana kukiondoa hicho kiumbe kilichokuja miaka hiyo hapo. Huu ni mzigo unaokwenda kwa jina la The Faculty wa mwaka 1998. Mimi ni Pyuga Mc man, msaifu simama na mimi mwanzo mpaka pale panapoitwa mwisho. Somo langu. Hichi ni kiumbe cha ajabu cha miaka ya zamani sana. Kinaonekana kizuri kabisa, lakini baada ya kugusa maji kipindi wako laboratory hapa, kila kitu kikaanza kubadilika. Ghafla kikawa kiko hai, kikaanza kukua kwa spidi ya ajabu, kisha kikawa na mikia mingi miekundu. Hakuna mtu aliyewahi kukiona kiumbe kama hichi hapa duniani. Mwalimu wa sayansi Mr. Furlong akadai ya kwamba kitakuwa ni kiumbe fulani hivi kama parasite ambacho kinakuwa kwa spidi tu, lakini kitu cha ajabu kikatokea hapo katikati. Hichi kitu kinaweza kujikopi chenyewe, kikawa viwili, sio viwili tu, kikawa hata vitatu pia. Kila mtu akiwa anastaajabu hichi kitu kinachotokea hapa. Kiumbe kikaonesha meno yake ya ajabu, kisha kikamng'ata huyu mwalimu wa sayansi. Kila mtu akabaki akiwa na wasiwasi. Teacher ikabidi watulize tu wanafunzi na kuambia kwamba niko poa tu, kila kitu kipo fresh. Lakini ukweli ni kwamba hichi kiumbe cha ajabu hakikuwa tu kikali, lakini pia kilikuwa kina ajabu kubwa kupita maelezo. Kimejipanga kufanya mambo makubwa ya ajabu na kupelekea matatizo makubwa sana duniani. Na kitu ambacho walikuwa hawajui, hichi kiumbe kilikuwa kina queen wake kama malikia tu. Alikuwa tayari amefika mazingira haya hapa ya chuo, na target yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kumfikia huyu kocha wa mpira wa miguu Willis Light. Kikamfikia kocha na kumwambukiza. Mara baada ya maambukizi, kocha Willis akaanza kufanya vitu ambavyo havieleweki hapa. Alikuwa anakunywa maji bila ya kuacha, kisha akachomoka na kwenda uwanjani akaanza kujimwagia maji yeye mwenyewe binafsi. Hii hali ilionekana na kijana mmoja na kwenda kwa jina la Kesi, mwanafunzi wa hiki chuo. Baadaye tena kuna kitu cha ajabu kikatokea. Mkuu wa chuo anayekwenda kwa jina la Drake alienda ofisini peke yake kuchukua funguo, lakini alipofika hapa kocha Willis akatokea mbele ya macho yake akamwambia kwamba nahitaji ni uniazime penseli. Mkuu akahisi ya kwamba mshikaji atakuwa anamtania tu hapa, akampa penseli kwa hasira, haya chukua sasa. Ghafla hatukuelewa kwa nini kafanya hichi kitu. Mshikaji alichukua ile penseli na kumuingiza mkononi huyu bidada hapa. Hichi kitu kilitokea kwa spidi ya ajabu na hakuna mtu aliyeelewa. Kisha bidada akalia kwa sauti kubwa sana hapa katikati, akachukua funguo zake na kumchapa mshikaji kwenye shavu lake, kisha akakimbia mazingira hapa akiwa amepanic sana. Kocha Willis alimkimbiza sana, lakini bidada alifanikiwa kufungua mlango na kujifungia upande wa nje, akamfungia mwamba huko huko ndani. Akahisi kwamba nimeshafanikiwa ni niko fine muda huu hapa, lakini ghafla mwalimu mwingine akatokea mbele ya macho yake, Mrs. Olson. Alichukua mikasi miwili, alimchapa hiyo mikasi. Hivyo mkuu wa chuo Drake hakuwa yuko salama. Na siku iliyofuata wanafunzi walikuja campus kama kawaida. Hakuna mtu alijua kitu gani kilichotokea usiku wa jana, isipokuwa tu Kesi, kuna vitu alikuwa ameviona haviko sawa. Yule kocha ambaye alikuwa ni mtu fulani mwenye roho nzuri, mpole, lakini leo hii hapa alikuwa na hasira kubwa kupita maelezo. Alimfukuza Kesi hapa bila sababu yoyote ile, kitu ambacho kikamfanya Kesi ajisikie vibaya sana yani. Kisha Kesi akaingia moja kwa moja mpaka bafuni huko kwenye bafu la wanafunzi wa kiume, akamkuta mwalimu wa physics ameingia kwenye bafu la wanaume, anawafuata tu bila kujali, aogopi wala asiti kitu chochote, licha ya kwamba alikuta wako uchi. Hiki kitu kamfanya Kesi achomoke mazingira hayo hapo na kumfuata bidada mmoja anayekwenda kwa jina la Dorila. Huyu anaandikaga magazeti ya hapa campus. Yani kuna gazeti la campus linaandika habari zote kuhusiana na shule pamoja na chuo kizima. Hajawahi kurudi nyuma, huyu ni mhariri tunamuita. Hivi basi akaambua kuna kitu kitakuwa kinaendelea hapa, twendeni ofisini tukaangalia. Akamchukua mwandishi akanyoka moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya walimu huko. Alipofika huko akatafuta tafuta kila mazingira, lakini hawakukuta kitu chochote cha ajabu hapa. Lakini wakasikia kuna hatua zinakuja upande ule pale wa nje ya ofisi ya walimu. Ikabidi wanyoke moja kwa moja na kujificha kwenye kabati hapa. Huku ndani kocha Willis alikuwa ameingia akiwa pamoja na Mrs. Olson. Walipoingia hapa ndani wakaanza kunywa maji. Walikunywa sana maji, kisha wakawa wanajimwagia maji mengine usoni mwao, huku wakiwa wanaongea baadhi ya maneno hapa. Kesi pamoja na Delila walisikia baadhi ya maongezi yao. Waliwasikia wanasema ya kwamba yule mwalimu wa physics ni ngumu sana kumtumia, parasite hawezi kukaa kwenye mwili wake. Mara ghafla kuna mtu mwingine akawa ameingia hapa katikati. Huyu ni nesi wa hii shule. Mrs. Olson akaenda akafunga mlango, kisha kitu cha ajabu kikatokea katikati hapa. Kocha Willis akamkamata huyu nesi, akamshika kwenye kichwa chake, akamtupa chini ya kochi, kisha uso wake ukaanza kubadilika ghafla, akatoa ulimi, kisha kuna kitu akakitoa kwenye mdomo wake akakiingiza kwenye sikio la bidada, kikamlalua hapo hapo. Waliokuwa wamejificha kwenye kabati hapa waliogopa sana, wakaanguka moja kwa moja chini, na mwisho wa siku wakasababisha kuna kitu kikaanguka hapa nyuma. Ulikuwa ni mwili wa mwalimu wa physics. Ndipo kocha Willis alizisikia kelele, akanyoka moja kwa moja mpaka kwenye hili Kabati. Alipofungua tu kabati, Kesi akamchapa na fimbo, akamsukuma mpaka nyuma, akamvuta Leila, wakachomoka mazingira hayo hapo. Walikimbia kwa spidi kubwa sana yani. Kipindi wanakimbia moja kwa moja wakaenda kujitupa mbele ya macho ya Principal Drake, mkuu wa hii shule. Huyu ilibidi akate moto toka ile tukio lililomkuta usiku wa jana. Kwa nini yuko hai na hana kovu lolote? Walipofika mbele ya macho yake akawauliza, vipi mnakimbia nini? Wakajaribu kumweleza kila kitu kinachoendelea hapo katikati, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuaminika. Hivyo basi walipoangalia nyuma wakawaona wale watu watatu wote, hata nesi yule ambayo wao waliona kwa macho yao ameuawa, naye yuko hai, amesimama, yuko poa kabisa, hana kovu hata moja. Wakahisi ya kwamba kuna kitu hakipo sawa hapa. Walikimbia sana yani. Muda huo hapo Kesi aliteleza na kuanguka chini. Delila alikimbia mpaka nje kule, akaondoka moja kwa moja. Hakuna mwalimu hata mmoja aliyewafuata hao washikaji. Baadaye kidogo Kesi alimbeba mzazi wake na baadhi ya mapolisi hapa. Alidai ya kwamba mje mpeleleze kinachoendelea hapa shuleni. Principal Drake alishirikiana na hao mapolisi vizuri, aliwakaribisha na kuja kuwaonesha moja kwa moja. Akawapeleka mpaka kwenye lile kabati ambalo yule dogo janja alikuwa anadai ya kwamba kulikuwa kuna mwili huko. Alipofungua humu sio mwili, lakini ulikuwa ni mdoli huu na hakuna kitu chochote cha ajabu. Na ndipo hapo mkuu akadai ya kwamba naomba niongee na hao mapolisi mimi mwenyewe binafsi. Akaongea nao kwa muda mrefu, kisha mwisho wa siku wakachomoka wote wawili, na ndipo tunagundua ya kwamba hata macho ya huyu polisi yamebadilika. Hivyo basi hata yeye ameathiriwa na hichi kiumbe cha ajabu. Mara baada ya huyu polisi kuondoka hapa, Principal Drake akamfuata mamake na Drake akamwambia kwamba mama, nahitaji niongee na wewe pembeni. Kesi akapaniki sana yani, akadai kwamba nahitaji kumuona daktari, naumwa sana, ili mradi tu amuondoe mama yake hapa, sije kaingia kwenye mikono ya hawa viumbe vya ajabu akamwambukiza vitu vya ajabu. Dakika kadhaa mbele, Queen Parasite akishirikiana na huyu kocha wakaingia moja kwa moja kwenye ofisi ya walimu, akawafuata walimu wote moja kwa moja, akawafanya wote waathirike na kile kiumbe. Wakakusanyika wote wakiwa wanakunywa maji, walikunywa maji mengi sana yani. Hivyo basi walimu wote karibia shule nzima walikuwa tayari wameshaathirika na hivi viumbe. Wakaenda kuwachukua wanafunzi wote wakiwa wanawaambia kwamba mje mpimwe huko. Kila mwanafunzi alikuwa anaingia ndani kupimwa alikuwa anatoka akiwa tofauti na wanafunzi wengine, yani anakuwa mwanafunzi wa ajabu. Hivyo basi inaashiria kwamba walikuwa wameshaambukizwa hao watu kama walimu tu vile vile. Pia hao wanafunzi walikuwa wameingia kule kufanyiwa vipimo nao walikuwa wanarudi hapo nje wanakunywa sana maji, wanakunywa maji mengi. Hii hali yote na hii hali ya ajabu na hizi ishara za ajabu sana ikamfanya Kesi afikiria kwamba huenda kile kiumbe cha ajabu ambacho kilimwagiwa maji tu na kupata uhai kitakuwa kimesababisha kitu hapa katikati. Akakumbuka, kisha akawaita wanafunzi baadhi na kuwapeleka moja kwa moja mpaka laboratory huko. Huku ndani akakuta ile tenki ya maji haina kitu chochote, kile kiumbe cha ajabu hakipo hapa. Na ndipo hapo Kesi akaamini ya kwamba itakuwa ni kweli kuna kiumbe cha ajabu kimeingia hapa shuleni na walimu wote tayari wameshaambukizwa na kuingiliwa na hicho kiumbe cha ajabu. Upande huu hapo wa pili bwana, wanafunzi wengine, kuna mwamba mmoja anakwenda kwa jina la Razik, akamfuata bidada mmoja anakwenda kwa jina la Mel, akamshawishi kidogo, kisha akachomoka na wao wawili wakaingia moja kwa moja mpaka huku laboratory, wakawa wanacheza michezo yao hapa. Wakasikia upande wa pili kama Kesi anaongea ongea huku, anaongea kwamba kuna viumbe vya ajabu viko hapa shule, walimu pia watakuwa wameambukizwa na hivyo viumbe vya ajabu. Ziki akanyoka moja kwa moja mpaka kwa huyu dogo janja. Amefika huku anahitaji kumtania, lakini kabla ya kuongea kitu chochote, Mr. Forlong, mwalimu wa science huyu, akawa ameingia hapa katikati, akawauliza vipi, kwa nini hampo darasani, mpo laboratory muda huu hapa? Ziki akamgeukia Kesi na kusema ya kwamba Kesi alikuwa amekuja anasambaza sambaza maneno ya uongo kuhusiana na walimu. Mara baada ya kumaliza kuongea hapa, akawa anataka kuondoka. Mr. Forlong akamsimamisha na kumwambia rudi hapo chini. Kesi akajaribu kukimbia pia, lakini Mr. Forlong alimshika shingoni mwake na kumrudisha ndani pia. Ziki akagundua kwamba kuna kitu hakipo sawa hapa. Akachukua kifaa cha kukatia makaratasi akamchapa hapa Mr. Forlong. Mr. Forlong vidole vyake vikaanguka chini, lakini ukweli ni kwamba hivi vidole havikufariki wala havikutulia, viliendelea na mwendo, vikawa vinatembea tu kama viumbe vya ajabu vinawafuata hao mabidada. Mr. Forlong akamfuata Ziki chini, kisha mwisho wa siku tunagundua kwenye vidonda vyake hapa kuna vimimea vya ajabu ajabu kama mizizi hivi inatoka hapa, mizizi fulani miekundu. Kisha akatoa kiumbe cha ajabu kumfuata Ziki. Ziki kabidi ajitetea hapa, akachukua kichupa fulani ambacho kilikuwa kimebeba direct akamchapa nacho huyu mwalimu. Mara baada ya kumchapa huyu mwalimu akaanza kuzunguka zunguka hapo katikati, na ndipo tunagundua kwamba hizi parasite haziwezi zikasurvive mtu endapo atazichoma hii dawa hapa. Oh, na ndipo alipogundua ya kwamba diuretics inaweza ikaua hivi viumbe vya ajabu. Hivyo kufikia muda huu hapa wanaweza karudi tena kwenye mapambano na kuanza kupambana upya kumaliza kabisa hivi viumbe vyote vya ajabu. Mwisho siku akakichukua kile kiumbe kidogo ambacho kimeanguka hapo chini, akaamua kukibeba kukipeleka nyumbani ili mradi akakichunguze chunguze zaidi. Kipindi wanaondoka hapa, shule ambayo wanafunzi wakiwa wanatoka darasani wakiwa wanapiga kelele nini, wanaonekana wanatoka darasani wapo.
Kimya kupita maelezo yani. Leo hii hapa wanafunzi wamekaa tu wamenyoka vizuri, karibia wote wamenyosha mikono na washushi hata mkono mmoja. Mara baada ya darasa pia wote walitoka vile vile kwa kimya, hakuna mtu anacheka, anaongea wala anamtania mtu yoyote. Inaonyesha kabisa zile parasite zimesambaa karibia shule nzima muda huu hapa. Wanafunzi wengi wameshaathirika na hivi viumbe vya ajabu, hawezi kukaa muda huu hapa hao watu sasa ambao wamesalia wakiwa salama, akiwepo Zeke pamoja na Dogo Janja yeye mwenyewe. Wakaingia kwenye gari na kuchomoka mazingira hayo hapo. Huku njiani wakaenda kukutana na polisi, na ndipo hapo tunagundua kwamba hawa polisi pia walikuwa wameingiliwa na vile viumbe mara baada ya ile siku walipopelekwa pale shuleni. Hivyo kabidi wawaze haraka haraka hapa, tugeuze gari na kurudi zetu hapa, tuwakimbia wa mapolisi. Moja kwa moja wakanyoka mpaka kwenye laboratory ya Zeke huko. Zeke akachukua kile kiparasite akaanza kukichunguza. Mwisho wa siku akakata kipande kidogo akakipeleka kwenye keji moja hapa ya panya, kisha akamwaga maji. Hii parasite mara baada ya kumwagiwa maji ikamuingia huyu panya. Mara baada ya hapo ikabidi Zeke akiue hichi kipanya, kisha mwisho siku akakigawanya kipanya na kutoa hicho kiumbe cha ajabu humo ndani. Akaanza kukichunguza hicho kiumbe cha ajabu. Hichi kiumbe cha ajabu parasite, inagundulika ya kwamba si kwamba kinajitegemea chenyewe, lakini sasa hichi ni kiumbe ambacho kinategemea uongozo wa mtu mwingine, yani kina queen wake ambaye anakiongoza. Ni kama vile mchwa. Mchwa huwa anakuwa na queen. Sehemu moja ya mchwa basi kunakuwa kuna queen wake. Basi na hichi kiumbe kilikuwa kinategemea queen mwingine huko. Hivyo basi kufikia sasa wamegundua kitu hapa. Endapo wataenda kumfuata huyo queen na kummaliza, basi viumbe vingine vyote ambavyo vimetapakaa hapa shuleni vitamalizika kabisa na kuacha kufanya kazi. Na kwa bahati nzuri wamegundua kwamba ile dialetics inaweza ikaua hichi kiumbe. Basi cha kufanya ni kutumia hiyo dawa. Wakafanya tena majaribio, wakimwagia hii dawa kweli parasite ikakauka na kufa hapo hapo. Muda huu hapa bidada Delila akaanza kushauri kitu, akadai ya kwamba tusiende kupambana bwana, tukimbie kama tuwezavyo. Lakini Dogo Janja Kesi akakataa na kusema ya kwamba tunaweza tu, tunaweza, naamini tunaweza tukampata huyo queen na tukapambana naye na kummaliza kabisa. Muda huu hapa Stein akauliza swali moja hapa, vipi endapo mmoja kati yetu atakuwa tayari ameshaasiriwa na hivyo viumbe vya ajabu? Sasa kufikia sasa kukawa kuna ugomvi hapo ndani, watu wanabishana, hamna bwana yupo, huenda kawepo, yupo. Hivyo ugomvi ukaanza hapo katikati kabla hata ya wao kwenda kumtafuta huyo queen, malkia wa hivyo viumbe vya ajabu. Sasa hapa katikati Zeke akawa na idea moja, akasema kwamba ngoja nichukue hizi dialetics. Akasema hizi dialetics kila mtu atakunywa, na mara baada ya huyo mtu kunywa tutajua atakayebaki akiwa salama basi huyo hajaasiliwa, atakayebadilika basi huyo atakuwa ni mwathirika. Akampatia mmoja mmoja, kila mtu anatakiwa kuitesti, lakini kipindi anataka kujaribu wakagundua kitu cha ajabu hapa. Delila alikuwa tayari amevamiwa na hivi viumbe, hivyo basi tayari ameathirika. Mara baada ya kushika tu hii dawa hakuinywa na akaonesha hali yake, na mara baada ya kugundua amegundulika akamchapa Stani chini. Kesi ikabidi anyanyue silaha hapa, akamnyeshua mshikaji, lakini ukweli ni kwamba Kesi huwa anamclash huyu dogo, anampenda sana yani, hivyo basi hawezi kumchapa na risasi. Hivyo bidada muda huu hapa anaongozwa na ile parasite, hivyo moja kwa moja akaharibu kila kitu kilichopo hapa laboratory. Kisha mwisho wa siku akafumua mlango na kuondoka moja kwa moja, akakimbia sana yani. Da, sasa ameshaharibu mzigo mzima wa zile diuretics na mzigo umebaki mchache sana yani. Kila mtu akaanza kumkimbilia huyu ili mradi wamkamate. Wakakimbia sana yani, hawakumkuta, na mwisho wa siku akaingia kwenye gari mradi warudi kule shuleni kumtafuta malkia wa hizi parasite zote. Alipofika hapa shuleni wakakutana na mchezo mzima unaendelea hapa shule, mchezo wa rugby. Karibia kusanyiko nzima la shule liko limekusanyika hapa. Itakuwa ni ngumu sana kumpata Queen Parasite ama malkia wa hizi parasite zote. Wakawa wanaangalia, wakawa wanajua tu muda si mrefu huenda kila mtu atakuwa infected hapa, ataasiliwa na hichi kiumbe. Sasa tutampata Queen wapi? Wakamuona Principal Drake, wakahisi ya kwamba huenda Principal Drake atakuwa ndo Queen. Hivyo basi mwisho siku hata Principal Drake aliwaona kipindi wanamwangalia, akaenda kuwaita upande huo hapa wa pili. Wakaenda kumtegea mtego upande huo hapa wa pili, kisha wakamuita. Alipoingia tu hapo ndani wakamchapa chini, lakini ukweli ni kwamba walimuelekeza sana, lakini hakukubali kulizia kuchukua hiyo dawa na kuitumia. Zeke ikabidi amchape risasi tu, lakini ukweli ni kwamba licha kwamba alichapwa risasi, Principal Drake alisimama tena. Parasite nyingi na za kutosha zikaanza kumtoka mwilini mwake. Sasa Melbes bila ya kusita hapa akaenda kummwagia ile dawa yote usoni mwake. Ilikuwa ni mapema sana kufanya hili tukio, lakini mwamba hapa Zeke alichelewa kumsimamisha. Kisha mara baada ya kumwagiwa dawa, Principal Drake akawa ametulia na kukata moto hapo hapo. Hivyo basi kwa kuwa ameshakata moto, inabidi waende kuthibitisha, je, atakuwa kweli huyu ni Queen? Na muda huo hapa wamesalia na dozi mbili tu za hii dawa. Mwamba hapa Kesi akachukua dawa moja na mshikaji Zeke akabakiwa na dawa moja. Mshikaji akachomoka hapa kufuata upande huu hapa wa mvua. Huku uwanjani akamkuta kocha Willis akiwa pamoja na wachezaji wengine. Uso wake ulikuwa ni uso wa ajabu, ananyeshewa na mvua na anafurahia sana maji ya mvua. Uso wake unatoa mizizi mizizi miekundu, na ndipo anagundua kwamba Tulifanya makisio ambayo si sahihi. Principal Drake wala hakuwa malkia. Malkia atakuwa ni mtu mwingine. Tunarudi gym huku, kila mtu bado ana wasiwasi mkubwa. Basi mara baada ya muda hapa Stanley alirudi hapa ndani akasema ya kwamba Queen atabaki akiwa hai tu na yuko hai mpaka muda huu hapa, nifungulieni mlango. Kesi na watu wengine wakashindwa kumfungulia mshikaji hapa, wakasema ya kwamba chukua hii dozi bana iliyobaki, itumie kututhibitishia kwamba wewe haujaasiriwa na hivi viumbe. Ukweli ni kwamba mshikaji akaimwaga dawa yote chini, na ndipo tunagundua ya kwamba hata yeye pia anaongozwa na vile viumbe vya ajabu, kaasirika pia. Hivyo kufikia muda huu hapa hakuna dawa iliyobaki, dawa hata ile ya mwisho iliyobaki imeshamwagwa na mshikaji. Na ndipo muda fulani Ziki akagundua, oh, kuna diuretics zipo kwenye gari yangu. Yeye pamoja na Kesi akaamua kukimbia moja kwa moja kwenda kwenye gari yake kuifuata hiyo dawa, lakini kipindi wanachomoka hapo ndani wakajikuta wako katikati ya wanafunzi ambao walikuwa wameathirika, wanawafuata moja kwa moja. Ikabidi wajifiche chini ya gari hapa. Walipojificha kwenye gari hapa, wakagundua gari ya mshikaji Ziki iko mbali kidogo, ni hatua kadhaa mbele. Wakawa wanaiangalia tu bila ya kusita. Kesi akachomoka moja kwa moja akaikimbilia ile gari, akajificha nyuma hapa moja kwa moja, akajificha ndani ya hapa gari pia, akiwa anaifuata ile gari nyingine. Humu ndani ya gari bidada Delila akawa ameingia hapo ndani. Huyu ndo bidada pekee ambaye Kesi anampenda kupita maelezo, na tunakumbuka ya kwamba huyu bidada tayari ameshaathirika na vile viumbe vya ajabu, hivyo basi na yeye anaweza kumfanya kitu chochote hapa mshikaji. Kipindi anamsogelea mshikaji akawa anamwambia kwamba nahitaji Kesi uwe ni mtu pekee ambaye mimi nakupenda, nakupenda sana Kesi, ili mradi nikufanye mimi na wewe tuishi daima, naomba nikusogelee basi tafadhali. Lakini Kesi hakumfuata bidada, licha ya kwamba bidada alikuwa anaongea maneno matamu. Akajirusha upande huu hapa juu, akaruka moja kwa moja kwenye hapa gari. Wakati huo hapo hivi viumbe vya ajabu na watu walioambukizwa na hivi viumbe vya ajabu vilikuwa vinamfuata. Kisha akamuona mwalimu wa English hapa, Miss Black, kichwa chake kinatembea hapa chini. Ziki aliona hichi kitu pia, akachomoa silaha yake akataka kukichapa hapa, kisha akagundua mwili huko upande ule pale wa pili unatafuta kichwa chake. Kichwa changu kiko wapi? Hivyo basi hakupiga risasi mshikaji Ziki, aliogopa sana, akaamua kuchomoka mazingira hayo hapo. Alichomoka na kwenda kuifuata gari yake, akafungua gari yake, lakini ukweli ni kwamba bado anawindwa mshikaji na hawa watu ambao wameambukizwa na hivi viumbe vya ajabu. Muda huo hapo mwamba hapa Miss Black alimfuata akasema ya kwamba nahitaji nikuchape Ziki. Muda huo hapa Steve aliingia moja kwa moja ndani ya gari, kisha Ziki naye akazama ndani ya gari, wakawasha gari, bidada akafumua kioo naye akataka ashike usukani. Hichi kitu kikapelekea ajali kubwa hapa, wakachapa gari moja hapa ikapata mlipuko. Hivyo Ziki akachomoka kwenye gari akiwa ameumia sana, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ameshika baadhi ya chupa hapa za diuretics. Ghafla kichwa kile kikawa kinatembea upande huu hapa wa pili, akashangaa na kusimama kwa haraka sana, akakichapa risasi kichwani mwake. Kisha muda huu hapa Mrs. Black akawa ameshakata moto. Turudi gym huku, Melibas akamchapa Stock waliokuwa wamebaki hapa gym, na ndipo tunagundua ya kwamba huyu bidada ambaye anaonekana yuko vizuri tu, ametulia mpole na kahamia hapa shuleni muda si mrefu, huyu ndo Queen Parasite, yani huyu ndo malikia. Aligeuka mwili wake wote na kwenda kwenye kile kiumbe cha ajabu. Kuona hivi vyote, Stokely pamoja na Kesi walipiga kelele za ajabu na kuanza kukimbia hapa. Hichi kiumbe kiliwakimbiza sana, yani kikajichupa moja kwa moja kwenye maji, kiliogelea kwa spidi ya ajabu kuwafata wapi wanapokimbilia, kisha kikajichapa juu, kikamvuta na miguu yake huyu bidada hapa, kikamvuta mpaka kwenye maji, kikafungua midomo yake, kikaonyesha meno mengi ya ajabu. Dakika kadhaa mbele, bidada akawa amejivuta juu, akapambana pambana sana hapo. Kesi akamvuta mkono wake na kumvuta mpaka nje. Dakika hizo hizo tukaona mwili wa hichi kiumbe cha ajabu ukiwa juu hapa, inaonekana kinakuwa kuwa kiumbe kinachotisha cha ajabu kinachoweza kukutafuna kumaliza sana, yani kilikuwa kinatisha. Hivyo washikaji walipokiangalia wakakimbia tena, kiumbe kikazama tena kwenye maji, kisha kikajibadilisha na kuwa kwenye mwili wa binadamu tena, na ndipo tunagundua ni Mary bas akachomoka kwenye maji kama vile hakuna kitu kilichotokea. Ziki akawa amerudi hapa gym akiwa amebeba zile diuretics, hana idea yoyote kitu gani kimetokea hapa gym. Muda huu hapa Stock akawa amemfuata pia, Melbes akawa amesogea hapa, wote wakawa wanashangaa tu, mimi ndo niko salama, mimi ndo niko salama, huyu atakuwa ameathirika, huyu atakuwa ameathirika. Kila mtu anamtupia maneno mwenzake. Melbes anasema bidada ndo ameathirika, bidada anadai Melbes ndo ameathirika. Mwamba Ziki amebaki hapo katikati, haelewi amwamini nani. Kisha Melbes akaganda hapa akasema ya kwamba ukweli ni kwamba ili mradi siri yangu ibaki ikiwa imejificha, ile dawa mimi sikuinywa, nilimwaga chini kipindi hakuna mtu anayeniangalia, na ndipo nilipojaribu kuficha ukweli wangu wote. Ziki alikasirika kupita maelezo, akachomoa mkono wake na kuivuta ile dawa ili mradi tu aende kumchapa nayo bidada hapa. Lakini cha ajabu ni kwamba Stock akamzuia.
Asiende kumchoma ile dawa, na ndipo tunagundua kwamba bidada hapa Stoke pia alikuwa ameshaathirika na vile viumbe vya ajabu, na muda huu hapa hali ikawa ni mbaya sana. Kesi kabidi amfuate bidada Stoke, amkumbatie kwa nyuma, akamvuta upande wa pili na kumrushia pembeni huko, akamtupa ndani ya keji, kisha akafunga mlango. Ziki pamoja na mwamba Kesi wakagawana dawa iliyobaki, wakadai ya kwamba inabidi tumtafute yule mwamba malkia wa hivi viumbe vya ajabu. Wakaona kimvuli kinatikisika tikisika umbali fulani hapo. Kabla ya Kesi hajashtuka, Ziki alitupa upande wa pili akaanguka chini hapa, na ndipo kile kiumbe cha ajabu kikaanza kuja. Mwamba Kesi akawa anarudi nyuma akiwa na wasiwasi mkubwa sana yani. Muda huu hapa Stoki akiwa anaongozwa na kile kiumbe cha ajabu humu ndani, akawa amemshika mwamba Kesi kwenye nywele zake, anajaribu kutaka kumwambukiza pia mwamba hapa Kesi. Kesi akaamua kukata nywele zake kumwacha akiwa amezishika tu nywele, kisha akakimbia hapo. Akakimbia kwa spidi ya ajabu kama anavyoweza. Wakati huo kile kiumbe cha ajabu kinaendelea kumkimbiza pile pile, kinachapa tu makabati ili mradi tu kimchape na kabati moja mwamba Kesi. Kwa bahati nzuri Kesi alikuwa na spidi ya ajabu, alikimbia moja kwa moja mpaka kule kwenye uwanja wa basketball. Hichi kiumbe cha ajabu kikawa kinamfuata tu, na ndipo hapo mwamba Kesi akawasha kifaa cha umeme hapa, stendi zote hapa ambazo zilikuwa zinafungua stage pamoja na mazingira ya mashabiki kukaa kikaanza kujifunga, na ndipo Kesi akaanza kuingia ingia humu ndani. Hichi kiumbe kikawa kinamfuata mwamba Kesi, na ndipo Kesi akajitupa sehemu ya wazi. Kiumbe kilikuwa kimeshachelewa. Muda huu hapa zile siti zikaanza kujifunga, na ndipo alipoingia kwenye mtego wa mwamba Kesi. Kiumbe kikawa kimebanwa hapa, na ndipo mwamba akagundua hii ndo nafasi ya yeye kumharibu huyu kiumbe, akamchapa ile dawa. Kiumbe kikasababisha parasite nyingi sana ziruke na kumrukia mwamba Kesi. Kesi akaanguka chini kwa maumivu makali, akajua tu nimeisha na mimi. Lakini ghafla ile dawa ikaanza kufanya kazi. Hichi kiumbe kikaanza kukauka hapo katikati, kikaanza kuanguka chini. Hata vile viumbe ambavyo vilikuwa vimemuingia mwamba Kesi vikamtoka na kuanguka chini. Hichi kiumbe kikakata moto. Kila mtu ambaye alikuwa ameathirika na vile viumbe vya ajabu akawa amepona pia. Kesi alifanya kazi kubwa sana ya kusaidia shule hii, hivyo basi akawa ni shujaa wa shule. Na kwa bahati nzuri Kesi pamoja na Delila wakawa wako pamoja tena, wanapendana, wapenzi, mtu na crush wake. Sasa laboratory ilichunguza vitu vya ajabu, ikapelekea mambo ya ajabu kwenye hii shule. Huu mzigo ulikuwa unakwenda kwa jina la The Faculty wa mwaka 1998. Inaitwa Pyuga Msimani Msefu, hii ni Bonge Story. Aliye edit kideo kizima na kuhakikisha hii kazi na kufikia ni mwamba anayekwenda kwa jina la Kipasonjr. Okay, tukutane tena wakati mwingine. Bonge Story.